Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 18 aya ya 20 hadi ya 32. Bwana alisema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sasa nione kama wanayotenda ni kiasi cha kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua. Basi wale watu wakatoka huko wakaelekea Sodoma. Lakini Ibrahimu alikuwa akali akisimama mbele ya Bwana. Ibrahimu akakaribia akasema, Je, utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu? Huenda wakawako wenye haki 50 katika mji. Utaharibu wala hautaacha mji kwa ajili ya hao 50 wenye haki waliomo? Hasha, usifanye hivyo, ukamuue mwenye haki pamoja na mwovu, mwenye haki awe kama mwovu. Hasha, mhukumu ulimwengu wote asitende haki? Bwana akasema, nikiona katika Sodoma wenye haki 50 mjini, nitapaacha mahali pote kwa ajili yao. Ibrahimu akajibu akasema, basi nimeshika kusema na Bwana, nami ni mavumbi na majivu tu. Huenda wakapungua watano katika wale 50 wenye haki. Je, utaharibu mji wote kwa kupungua watano? Akasema, sitauharibu nikiona humo 45. Akazidi tena kusema naye akinena, huenda wakaonekana humo 40. Akasema, sitafanya kwa ajili ya hao 40. Akasema, Bwana asiwe na hasira nami, nami nitasema, huenda wakaonekana humo 30. Akasema, tazama, sitafanya nikiona humo 30. Akasema, tazama, nimeshika kusema na Bwana, huenda wakaonekana humo 20. Akasema, sitaharibu kwa ajili ya hao 20. Akasema, Bwana asiwe na hasira nami, nami nitasema mara hii tu, huenda wakaonekana humo 10. Akasema, sitaharibu kwa ajili ya hao 10. Neno la Bwana. Waipeleka roho yako, e Bwana, waufanya upya uso wa nchi. Kiitikio.
Yangu umhimidi Bwana. Wewe Bwana Mungu wangu umejifanya mkuu sana. E Bwana, jinsi yalivyo mengi matendo yako! Kwa hekima umevifanya vyote pia, dunia imejaa mali zako. Wewe huwapa, wao wanakiokota; wewe waukunjua mkono wako, wao wanashiba mema. Waipeleka roho yako, wanaumbwa, nawe waufanya upya uso wa nchi. Utukufu wa Bwana na udumu milele. Bwana na ayafurahie matendo yake. Nitamwimbia Bwana maadamu ninaishi, nitamshangilia Mungu wangu nikiwa hai. Kutafakari kwangu na kuwe kutamu kwake, mimi nitamfurahia Bwana.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai. Mkazikwa pamoja na Kristo katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwenu kwa miili yenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Neno la Bwana.
Andikwa na Luka. Yesu alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake akamwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohane alivyowafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, msalipo semeni: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe siku kwa siku riziki yetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila tumwiaye, na usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu. Akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Na yule wa ndani amjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumwomba, ataondoka na kumpa kadri ya haja yake. Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Au samaki badala ya samaki atampa nyoka? Au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamuombao? Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, Tuko katika adhimisho la juma la 17 katika kipindi chetu cha mwaka wa kanisa. Jumapili hii ya 17 tunayo mengi ndani ya parokia yetu. Ni Jumapili ambayo tuna tembeleo vile vile la kiaskofu. Ziara hii ambayo inatuunganisha sisi na kutukumbusha wajibu wetu, muungano wetu na umoja wetu na jimbo letu zima la Geita, pale ambapo sisi ni sehemu hiyo, lakini tujisikie katika utimilifu wake wa kijimbo, ikiwemo yale ambayo yanatufanya sisi kuwa jimbo, yaani maisha ya sala, maisha ya sakramenti, lakini vile vile kulijenga na kuliimarisha kanisa katika nyanja mbalimbali. Haya yanatuandama wakati tunapotafakari tembeleo hili la kiaskofu. Patatolewa leo sakramenti ya kipaimara kwa ndugu zetu ambao wengi wao ni vijana, wanafunzi, watoto, lakini vile vile baadhi ya wachache wanaweza kuwa wamefikia umri wa utu uzima. Wanapopokea sakramenti ya kipaimara, kupokea nguvu hiyo ya ujio wa Roho Mtakatifu, wanasimama tena kutukumbusha wajibu wetu kama Wakristo, kama wabatizwa, wajibu wa kuwa mashahidi wa Kristo, na kujiuliza jinsi ambavyo tunashuhudia kweli zawadi hiyo ya Roho Mtakatifu ambayo Kristo ametupatia kwa upendo, iwe nguvu ya kutusindikiza katika kuyatekeleza maisha yetu ya imani tuliyoyaanza kwa sakramenti. Tumeingia Ukristo kwa sakramenti ya ubatizo na ikafungua mlango kwa sakramenti zingine zote zinajengwa juu ya ubatizo tuliopokea. Changamoto tulio nayo na tunaomba tafakari leo na hawa ndugu zetu wanaopata kipaimara, je, tunaishi imani hizo au tumekuwa wabeba imani, wabeba sakramenti? Tuna mrundikano wa sakramenti ambazo mara nyingine hatuelewi hata kama sakramenti hizo zina manufaa kwetu. Nina sakramenti ya kitubio, lakini sijongei sakramenti hiyo, siitumii. Wengine tuna sakramenti, tumepokea komunio ya kwanza, lakini hatuoni aibu kusema mimi sipokei sakramenti, au kuumia kutojongea wakati wa kupokea sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Tunabaki tumezibeba bila matumizi. Tuna kipaimara na nyie leo mtapata kipaimara la kujiuliza, je, mnatumia kipaimara hicho? Mtakitumiaje? Na sakramenti zingine zote, hata sakramenti takatifu ya ndoa, wako ambao tumeipokea tunayo, lakini tumeweka pembeni, mtengano ndani ya familia. Hayo yote yanaathiri safari yetu ya kutufanya kuwa wanakanisa tulipoingia kwa ubatizo. Kumbe hawa wanapopata kipaimara leo watukumbushe kwamba tunapewa sakramenti kwa matumizi yetu kuelekea wokovu wetu, na si kurundika sakramenti bila matumizi yake. Hayo yanatuunganisha na adhimisho kubwa la Ekaristi Takatifu tunalolifanya leo kama familia ya Mungu, kama parokia, lakini ndani ya jimbo letu la Geita. Maandiko matakatifu tuliyoyasikia yanatusindikiza na kutupa nguvu daima, na hasa kile ambacho tumetafakari mwanzoni wa ibada hii, umuhimu na nafasi ya sala katika maisha ya mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu. Sala haikwepeki. Bila sala tunavunja mahusiano hayo. Tunashindwa kuelewa ni wapi ambapo Mungu ametupa nguvu hata sisi tukaweza kujiinua kwa nguvu yetu, kwa nafasi yetu, ndiyo katika uchache wake.
Lakini na kugundua kwamba pale tunapoanza sisi ni pale ambapo Mungu amekamilisha ndani yetu tayari. Katika somo la kwanza tunamsikia Abrahamu, Mungu na tatizo la Sodoma na Gomora. Hapa tunamsikia Abrahamu anaomba, na naweza tukadhani yeye ndio anaomba wa kwanza, anamuomba Mungu, tukadhani kwamba anamkumbusha Mungu, lakini mwanzoni tunasikia Bwana alisema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sasa nione kama wanayotenda ni kiasi cha kilio kilichonijia. Ni Mungu anayeanza kusali, anayeanza ni kama kwa upendo, kwa huruma, na kama sivyo nitajua. Mungu anayejua yote anajishusha mpaka anasema niende sasa nikashuhudie na mimi, na kile nitakachotenda nitakijua baada ya ushuhuda. Kwamba Mungu katika utimilifu wake anampa binadamu bado nafasi. Si ajabu kwamba katika kipindi hicho Mungu anapoipa Sodoma na Gomora nafasi hiyo ya kutubu, niende, nafasi hiyo anawapa kwamba si ajabu hawa wakaona ubaya waliotenda wakajirudi. Na anaonyesha wazi kama wakiwa wamefanya kinyume na kilio nilichokipata, anasema nitajua. Kwa hiyo Mungu anafungua nafasi hiyo. Ndani ya nafasi hiyo ya Mungu ambayo iko wazi kubwa ya kuokoa, ndimo Abrahamu anaingiza sala yake. Anasema, Bwana, ukiwakuta 50 wema utauteketeza mji pamoja na hao 50. Anasema sivyo, nitauacha mji kwa ajili ya hao 50. Sala ya Abrahamu. Na Abrahamu tunaona anashuka 50, 40, 30, anafika mpaka 10. Na Mungu kwa unyenyekevu na utulivu anamsikiliza Abrahamu na kumjibu. Anamjibu na kumwonyesha jinsi ambavyo huruma yake inazidi hata haki ambayo tunastahili sisi kuipata kutoka kwa Mungu. Huruma yake. Tunapopungukiwa ni wapi? Mara nyingine inawezekana tofauti yetu na Abrahamu, sala yetu inakosa mwendelezo. Pale tunapojiwekea malengo makubwa katika sala, makubwa mazuri, wengine tunarudi nyuma pale ambapo tunakuta bahati mbaya tumeshindwa kuyatekeleza. Na pengine kutotekeleza huko kunatuita katika tafakari kubwa zaidi, ikiwemo pengine hata kupunguza hayo malengo ambayo tumeyaweka makubwa yasiyo na manufaa kwa wakati huo, kwa uwezo wetu wa kibinadamu. Ni katika sala tutagundua hilo, kwamba pengine sala ambazo tulidhani ni ndogo, fupi na chache, tunaonja zimejibiwa na Mungu zikatutia moyo. Ndio sala ile ya Abrahamu. Abrahamu anaonyesha sala ambayo haikumbwi na kukata tamaa, ambalo leo ni tatizo letu kubwa, kukata tamaa. Sehemu ya pili ya sala tunaikuta katika Injili. Yesu anasali na hawa wanafunzi wanamuona anasali, wanavutwa na sala yake mpaka wanasema, Bwana, tufundishe na sisi kusali. Anatoa sala ile ya msingi, akionyesha wazi kwamba sala msingi wake wa kwanza ni mawasiliano kati yetu sisi na Mwenyezi Mungu, inahusisha kumsifu Mungu, lakini vile vile kuomba mahitaji yetu, kuomba mahitaji yetu na kukiri hata udhaifu wetu. Anafundisha sala hiyo ya Baba Yetu ambayo tunaisali kila wakati, pengine kila siku, kila mara.
Lakini fundisho kubwa la pili ni hilo ambalo anakuja kutuonyesha sasa, pale ambapo mapungufu yetu. Je, kila tunaposali Baba yetu tumelenga katika yale ambayo ni makusudio yetu? Labda Baba yetu tunaitamka tu sasa kwa maneno, lakini yale ambayo ni malengo na makusudio tunahamahama. Anatuambia sifa moja hapo ya sala ni udumifu katika nia. Anamtaja huyu baba mwenye rafiki yake, huyu ana mgeni, huyu ana watoto, lakini kuna mahitaji kati yake. Huyu ana mkate na huyu anahitaji mkate. Anaonyesha kwamba yule alichohitaji ni mkate na amedumu kuomba mkate. Yesu anamaliza anasema, kama hawatendei kwa sababu mnastahili, basi hata kwa kule kudumu kwenu katika sala. Mungu hachoshwi na sala zetu. Ndio Kristo anatupa kama msingi wa sala. Rudia hata kama ni sala ile ile, maadamu hitaji unalolitafuta lipo. Na sisi kama binadamu hatuwezi kufika mahali tukasema hitaji halipo, kwa sababu hitaji letu ni uzima wa milele. Haya mengine ni madogo madogo ya kupita tu. Hawa ndugu zangu leo wanapata kipaimara, ukiwauliza wamesali sana, sio tu kwa sababu ya kufikia siku ya leo mpewe kipaimara, lakini kwa sababu ni sehemu ya safari yenu kuelekea uzima wa milele. Ndiyo maana kwa upendo sasa hata Mungu anatupa na misaada mingine, kwamba hatustahili, lakini basi haamki kukupa kwa sababu unastahili, bali kwa vile umeendelea kusisitiza. Hawa leo wanakuwa ni mfano wa msaada wa Mungu katika maisha ya sala. Mungu Roho Mtakatifu anawapatia mapaji 7. Kama kule Sodoma na Gomora, kama yule aliyegonga mlangoni, mapaji hayo hayatatusaidia ninyi wa kipaimara kama hamwanzi safari sasa ya kuyaweka katika matendo. Na matendo ya Roho Mtakatifu ni katika maisha yenu ya kila siku, kwa hali yenu, kwa elimu yenu, kwa umri wenu, kila mmoja atende kwa nafasi aliyonayo. Katika lugha ya kawaida tunasema ni kutimiza wajibu. Ndipo inakuja sharti la pili la sala, kwamba sala tunazosali, je, zinaendana na matendo? Anasema ni yupi kwenu ambaye mwanaye akimwomba yai atampa nyoka au atampa nge? Anasema nyinyi katika uovu wenu mbona mnajua kutenda mema, sembuse Mungu? Ni kweli Mungu hatusaliti, anatupa kile tunachoomba daima kwa mahitaji na manufaa yetu. Lakini upande wa pili Mungu anatuhitaji sisi tujibu zile neema anazotupatia, na sisi anachotuomba ni hilo la kwanza dogo tu, salini. Baada ya maombi yote na mafanikio katika maombi yetu, anaturudia tena, anasema anataka sala. Tunampa Mungu nini? Ni kweli tunarudisha kwa Mungu kile kinachostahili, au sasa sisi ndio Mungu anatuomba yai, tunampa nyoka, tunampelekea nge badala ya samaki? Hilo sio kitu cha ajabu. Tunafanya kila mmoja akiingia katika dhamiri yake, ila tujiulize mara ngapi tumemfanyia Mungu hivyo, na turudi katika nafsi yetu, ni haki? Ukisoma katika Injili ya Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 11, pale Yesu anapojaribiwa, ile kumpa Mungu kisichostahili ni kisichoendana na mpango wa Mungu, Yesu anaonyesha ni kazi ya shetani. Mara ngapi tumemfungulia shetani mlango? Geuza mawe haya yawe mkate. Tumekuwa sala zetu mara nyingine ni hizo za kumjaribu Mungu, na hata hapo bado Mungu anatuambia hapana, mtu hataishi kwa mkate tu. Huko ndio kumrudishia Mungu nyoka badala ya yai. Yeye ambaye daima ametupa ombi la yai kwa yai, ombi la samaki kwa samaki, sisi anapotuomba kidogo tunamrudishia kinyume chake. Ukarimu wetu, matumizi hata ya nguvu za mwili na afya. Na hayo hayatokei tu katika mistari hii ya imani. Sasa hivi taifa letu linaingia katika uchaguzi, na tunaona kampeni zinavyoendelea, wanataja, wanakaa, wanafanyaje. Je, sio kipindi sisi sasa tunapomuomba Mungu viongozi bora, wema na watakatifu, na Mungu akatuambia nipeni ninyi viongozi wema ambao mnajua jinsi ya kuwapata. Tumekuwa chanzo cha nchi kuwa na uongozi mbaya katika sehemu mbalimbali kwa sababu ya rushwa, kwa sababu ya ubaguzi, kwa sababu ya upendeleo ambavyo sio sehemu ya uongozi bora. Ni kuomba yai tukapeleka nyoka, na tunaonja jinsi wanavyotuuma wakishaingia madarakani. Yapo katika maisha ya kila siku. Tunasali mno sasa hivi sana. Baraza la Maaskofu wametoa sala, sisi wenyewe tunasali. Kila kiongozi anayesimama, ombeeni nchi. Kila mhubiri anayesimama, tuombee nchi yetu amani. Ni sawa, tunamwambia Mungu, anatuambia kapigeni kura. Tunapiga kura ya halali ili kweli tuseme mimi kwangu, kwa nafsi yangu, kama ni yai, hili ndilo yai ambalo naomba Mungu atupe. Tumekuwa tukimsaliti Mungu kinyume cha sala zetu. Hayo ni ya siasa, miache eti. Leo tuna ziara parokiani kwenu. Mmeweka maombi mangapi mbele ya Mungu? Yatoke yang'ae kama mayai, yatoke yang'ae kama samaki, yalishe parokia. Mengi. Ukisoma taarifa yenu ya parokia, mikakati ni mirefu, 10 sijui na ngapi, mizuri kwenye karatasi. Tunataka miundombinu ya parokia tutakayoitengeneza sisi wenyewe igeuke kuwa vyanzo vya uchumi. Sawa, wekeni sasa kiicho kitega uchumi ili kiwe chanzo cha uchumi. Wote tunarudi nyuma. Na Mungu akabariki kabisa, akaonyesha ni hapa mtakianza hivi, wekeni na michoro, wekeni na nini, ila nachoomba ni kimoja kidogo, ninyi mtakitekeleza kwa nguvu zenu. Jambo ambalo tunaliweza leo limerudi nyuma. Miundo mbinu hiyo mizuri ambayo tunaitaka imerudi nyuma kwa sababu ya wengi wetu kutompa Mungu kile ambacho tumeomba pamoja. Na hawa ni wabatizwa, hawa wanakomunika, hawa wana ndoa takatifu, hawa wana kipaimara, na Roho Mtakatifu anafanya kazi juu yao, lakini bado hata Roho Mtakatifu wanapopewa paji la elimu wanamrudishia ujinga, wanapopewa paji la nguvu tunapeleka nini? Uvivu. Ni usaliti kwa Mungu, na tunaendelea kusali. Kwa ni Jumapili ambayo Mwenyezi Mungu anatuita kwamba si kwa sababu ya makubwa na wingi tulionao, ila ukarimu ule ambao tunamtolea Mungu, hata kama ni 10% anayoiomba Abrahamu. Wema unabaki kuwa wema, na ndio dawa ya kututoa katika maovu yanayotuandama.
Iwe kisiasa, iwe kiuchumi, iwe kifamilia na hata kiimani. Hata kama ni kisamaki kidogo ambacho Mungu anakwambia nipatie hicho, tumpatie, badala ya kusema nitakigeuza awe nyoka mkubwa au nikaligeuza yai kuwa nge ambaye sawa ninao maadui labda akaenda kwa umma. Anasema hapana, ni wema. Sala msingi wake ni wema. Huu ndio wito ambao tunapewa Jumapili ya leo. Paulo sasa anapoandikiwa Kolosai anatufunga sasa, ndugu zangu, kwa pamoja, anasema ni pamoja na kukubali kufa na Kristo. Sala ni sadaka. Sala ni sadaka. Na ndio maana jipimie hiyo sala ambayo Mungu ataikuta ndani mwako, hata kwa kiasi hicho kidogo, lakini iliyo ya kweli. Ndio hiyo anasema sitaangamiza Sodoma kama hata wamo 10 walio wema. Mungu hajaribu, hateketezi wema. Ni yeye aliye chanzo cha wema na anayeufanya wema huo ukue. Lakini ni wajibu wetu sisi kuweka mazingira ya wema wa Mungu kukua, na mazingira hayo anayaita ni kama kifo. Anasema ninyi mlizikwa pamoja na Kristo katika ubatizo, na katika huo mmefufuliwa pamoja naye. Wengi tunapenda ufufuko, mafanikio mbalimbali hayo tunayatafuta, hayapatikani hayo bila majitoleo, bila sadaka. Na sadaka ya kwanza ni hiyo ambapo tumeingia tukajifunga na Kristo kwa kuacha uhuru usio na mipaka wa kidunia, tukaingia katika ubatizo. Mnamkataa shetani na mambo yake yote na fahari zake zote, ambazo leo tena tutarudia pamoja na ninyi wa kipaimara. Tukatae kweli, na kukataa kwake ni kukubali kuanza mapambano. Mapambano hayo katika udhaifu wetu, misaada ya Mungu ipo. Sakramenti tunazozipokea ikiwemo hii ya kipaimara, lakini kutukumbusha mapambano ya kutafuta utakatifu pamoja na Kristo yanahusisha sakramenti zote. Sakramenti ni makuzi ya kiimani. Sakramenti ni chombo cha matumizi, sio kumbukumbu, sio picha ya ukutani ya kwenda kutundika. Haikui, haifi, haibadiliki. Hiyo sio sakramenti. Sakramenti lazima ikue. Sifa kubwa ya sakramenti haifi, bali inatuongoza sisi katika uzima wa milele. Ukiacha inaendelea kung'aa, inaendelea kustawi, wewe utakufa katika dhambi. Ndio tunavyokufa na kukosa msaada huu wa Mungu, kama vile Sodoma na Gomora. Wanawacha wema wa Mungu ambao uko ndani ya nafsi zao, kuua dhamiri kabisa na kudhani dhambi sasa ndio, na wamekwisha mkubali Mungu, ndio kujiua sasa kiroho. Lakini kama tunaungana na Kristo, iwe sababu kubwa kiasi gani, anasema kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu, sisi tunafufuliwa. Ni imani. Ndugu zangu, yote tulio nayo leo tunamwelekezea Mwenyezi Mungu kama parokia. Tujione tena sura hiyo ya parokia, familia iliyopendwa na Mungu, yenye malengo mamoja, yenye safari moja, yenye nia moja. Tofauti kati yetu zitakuwepo, wenye 50 watakuwa nayo, wenye 40, 30, 10. Lakini tusikubali kama sinodi inavyotuambia mwenzetu mmoja akawa na sufuri akabaki nje. Ndio maana wajibu wetu mmoja ni vile vile kuwatafuta wale ambao tunaonja wanachoka, wanarudi nyuma. Kama taarifa yenu inavyoeleza, pengine kuna unyonge na udhaifu kwa baadhi yetu katika kupokea sakramenti. Maisha ya ndoa, sakramenti. Wengi wanaishi tu unyumba ambao hauna sakramenti ndani yake, na visingizio tunavyo. Sio sisi tunayekuhukumu, Huu ni wajibu wa Mungu, lakini Mungu huyu ambaye anakuhukumu anatuagiza na sisi kufanya kitu, kwamba kama umetushinda basi walau kilio chetu kitamfikia, atashuka ye mwenyewe ajionee. Na hii ndio inajidhihirisha kwa baadhi yetu. Mbatizwa ananyimwa hata mazishi ya Kikristo ndani ya parokia kwa sababu hakufanyia kazi ubatizo wake. Amekuwa na ubatizo usiosali, ubatizo usioshiriki katika wajibu wake wa Kikristo. Hii ni aibu. Aibu kwake aliyekufa anazikwa bila mazishi ya Kikristo, lakini aibu kubwa sana kwa jumuiya ambayo huyu mtu anaishi. Tulikuwa wapi? Tumefanya nini mpaka akatuona kero? Asikubali kurudi katika Ukristo kwa sababu anaona thamani yake, lakini kwa sababu ya kelele zetu na makumbusho ambayo hayaishi kila tunapokutana kama jumuiya. Na hiyo haiwezekani kama jumuiya zetu si chombo cha sala. Jumuiya zetu hazikai zikasali pamoja na zikawakumbatia wote. Tusigeuze jumuiya mahali pa kunyosheana mkono, lakini mahali ambapo ni pa kusaidiana na kuinuana wote kwa pamoja. Kumbe hayo yote tunapoyatafakari, tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi aliyotujalia. Tumshukuru Kristo anayetukumbusha daima kwamba Baba anatusikiliza daima. Mnaposali semeni. Sala yetu ya kwanza iwe ni hii ya mitume: Bwana, utufundishe na sisi kusali. Utufundishe na sisi kusali. Huyu anasema kama vile Yohane alivyowafundisha wanafunzi wake. Wazazi, watoto waombe, utufundishe na sisi kusali kama vile wewe baba na mama mnavyosali. Walio dhaifu waiambie jumuiya, tufundishe na sisi kusali kama vile jumuiya yetu inavyosali kila siku waliokubaliana. Parokia tufikie tuseme, tumwambie paroko, tuambie makatekista, watawa, tufundisheni na sisi kusali kama vile tunavyoona ninyi mnasali kama parokia. Na hii itajenga familia yetu, itamvuta kila mmoja katika maadhimisho hasa ya Jumapili ambayo katika parokia yetu yanazidi kushuka kwa sababu ya kutafuta tu vitu rahisi rahisi visivyo na sala, kusali parokia za jirani kwa kukimbia wajibu huku na kutokwenda kutekeleza wajibu kule tunakokimbilia. Hii ni dhambi. Kimbia kwenda kusali Fatima kwa sababu hujaandikwa Fatima, kwa hiyo yanayodaiwa Fatima kama wajibu utekelezi, na hapo umekimbia wajibu wako hata wa kulipa zaka. Taarifa zinaonyesha wanaolipa zaka ni kama 50%. Watu wanakimbia, ila msimu wa zaka ukipita, basi watu wote tunakuja. Hii ni dhambi. Woga wa kufa na Kristo ili tuingie katika ufufuko na Kristo hautatukomboa. Tutakosa hata hiyo 10 aliyokuwa anaiomba Abrahamu kwa ajili ya wokovu wetu. Tumshukuru Mungu kwa yote aliyotujalia na hasa maisha ya sala. Tuombe atufundishe zaidi kusali kama yeye ambavyo tunamuona anasali. Tumsifu Yesu Kristo.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.